Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwajali wafanyabiashara ndogo ndogo, aliona kwamba mfumo ulio wa usajili wao ulikuwa na upungufu. Kwa hiyo aliziagiza wizara mbili, ambapo ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watu wenye Ulemavu na Wizara ya TAMISEMI, kwa kuja na mfumo ambao utawatambua wafanyabiashara ndogo ndogo, ambapo utawalink pia na fursa za kiuchumi zilizopo. Tofauti na mfumo wa awali ulikuwa hauwezi, wafanyabiashara wetu ndogo ndogo hawawezi kuweza kupata fursa za kiuchumi. Katika faida za hizo vitambulisho vitakuwa ni vya kidijitali. Faida mojawapo zilizopo ni kwamba wataweza kutambulika na mamlaka ya TRA, Jeshi la Polisi, Ofisi ya Mkurugenzi na taasisi za kifedha. Mfanyabiashara huyu anaweza hata akahifadhi fedha katika ile kadi yake. Mfanyabiashara ndogo ndogo anaweza akapata huduma akiwa na ile N-card, kwa kuweza kupata huduma bali kwa sehemu ambazo zimesajiliwa na hizo N-card. Pia inaweza kumsaidia katika kutunza fedha katika kuongeza salio katika ile N-card yake na kufanya miamala mbalimbali. Na ataweza kuunganishwa na mifuko ya hifadhi ya jamii kama vile NSSF na kadhalika. Na itasaidia sana kuweza kujua kuwa na takwimu sahihi ya wafanyabiashara ndogo ndogo waliopo. Maana takwimu zilizopo zinasema kwamba una kama milioni wafanyabiashara ndogo ndogo 1,300,000. Kitu ambacho kiuhalisia nadhani kidogo kinakuwa hakijakaa sawa, kiko sahihi. Kwa sababu tafiti zinazofanyika inaonekana kwamba wanavyuo wote wanaomaliza au wanamaliza sekondari wasiopata nafasi ya kuendelea, wengi huwa wanaingia kwenye hizo biashara ndogo ndogo. Ila ni kwa sababu hatuna mfumo ulio sahihi unaoweza kuwatambua hawa wafanyabiashara ndogo ndogo, ndio maana inaonekana takwimu kwamba haina uhalisia. Ndio maana sasa serikali imeamua kuja kutoa hiyo changamoto kutokuwa na takwimu sahihi. Sasa imekuja na mfumo wa kuwatambua kidijitali, ambapo utaweza kuwatambua hawa wafanyabiashara ndogo ndogo na ili waweze kufanya biashara zao pasipo kubuguziwa. Na kuna halmashauri ambazo za majiji na za manispaa baadhi, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa hawa wafanyabiashara ndogo ndogo walipatiwa fedha baadhi ya halmashauri za majiji. Manispaa Morogoro nayo imebahatika, ambapo kuna jengo hilo la wamachinga. Ni rahisi sana kupatiwa eneo la kuweza kufanya biashara kuliko hivyo wanavyoweza kuzagaa katika maeneo mbalimbali na kuweza kuchafua mazingira.
Tuko mkoa wa Morogoro kwa ajili ya mafunzo ya usajili kwa wafanyabiashara ndogondogo wa mkoa wa Morogoro. Mafunzo haya yatakuwa ni ya siku moja kwa wataalamu kutoka halmashauri za mkoa wa Morogoro, ambapo baada ya mafunzo haya sasa hawa wataalamu wa biashara, maendeleo ya jamii na wa ICT wataenda kufanya usajili sasa kwa wafanyabiashara ndogondogo katika maeneo yao, katika wilaya zao. Lakini usajili huu utaenda sambamba kwa kushirikiana na uongozi wa wafanyabiashara katika maeneo husika, ikiwemo vyama vyao, ikiwemo shirikisho lao la CHIUMA, la mkoa, wilaya mpaka kata. Kwa hiyo wito wangu kwa wafanyabiashara ndogondogo wajitokeze kwa wingi kwenda kusajiliwa.